لبيك اللهم
Taasisi ya Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2019 kwa gharama ya dola 4500 tu. Tauhid Development Network chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Taha Suleiman Bane inawajulisha mahujaji wake watarajiwa. Maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu yamekamilika, kwani tayari viongozi wa Tauhid wamefanikiwa kupata hoteli zilizo karibu kabisa na msikiti wa Maka na Madina. Jiandikisha, fika katika ofisi zetu za Tauhid Development, tupo mtaa wa Samora, maeneo ya Mnara wa Saa, jijini Dar es Salaam, au wasiliana na viongozi wakuu wa Tauhid Development, Engineer Musa Nati 0754 279 627.
Fama huwa laana? Tunaposema tunazungumza tangu muda, tangu tumeanza laana, laana, laana. Kwani laana ni kitu gani? Lazima mtu kwanza ajue subject ni kitu gani, ndipo aweze kuelewa somo zima. Nini heading yetu? Nini maana laana? Al-laana huwa at-tardu wal-ib'ad min rahmatillahi azza wa jalla. Laana maana yake ni kufukuzwa na kubaidishwa kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu, ndiyo maana laana. Falmal'unu, na yule mtu aliyelaaniwa, baidun an rahmatillah, baidun an karamillah, baidun an afwillah. Mtu huyu anakuwa mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu, anakuwa mbali kabisa na karama za Mwenyezi Mungu, anakuwa mbali kabisa na huruma za Mwenyezi Mungu. Anakuwa ni mtu ambaye kabaidishwa. Na mtu kama huyu kiongozi wake anakuwa ni Iblis laanatullah, aliyelaaniwa mwanzo kabisa ulimwenguni, aliyebeba laana ni Ibilisi. Na wala mtu asije akajipa kiburi au akajikweza kwa sababu ya ilmu yake, kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya ibada yake, kwa sababu ya makana yake aliyokuwa nayo na sharafu yake, kwamba mimi siwezi kuwa katika laana ya Mwenyezi Mungu. Hapana, Ibilisi alikuwa na ilmu kubwa kweli kweli. Ibilisi alikuwa na sharafu kubwa kweli kweli mbele ya malaika. Ibilisi alikuwa ni mfanya ibada mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini bado alipewa laana. Laana yaweza kumkumba yote miongoni mwetu, akiwa ni shekhe, akiwa ni imam, akiwa ni maamuma, akiwa ni ustadh, na akiwa awe atavyokuwa, kama atafanya tendo Mtume alolisema la laana, ataingia katika laana bila kujua. Na hii ni hasara kubwa mno, kuwa mtu unaumwa na hujui kama unaumwa. Hii ni hatari kubwa mno, kuwa wewe unaumwa na hujijui kama unaumwa. Ukifa ghafla uko na motoni. Adhana Allahu min dhalika insha Allah. Sinfi ya kwanza au watu wa kwanza kabisa kulaaniwa, Mtume amesema ni wale katika hadithi iliyokusanya watu wa namna 10. Pale Mtume aliposema kwamba laana Allahu al-khamr wa sharibuha, Mtume ameulani ulevi, yani ule ulevi wenyewe umelaaniwa na mwenye kunywa ulevi ule. Katika jambo hili Mtume akajumlisha watu 10, watu 10, yani listi nzima Mtume akajumlisha. Laana Allahu al-khamr awalan, kwanza kalaani pombe yenyewe, walaana asiriha, na mwenye kutengeneza pombe yule mfanyakazi wa TBL na kadhalika, wa mu'tasiriha, na mwenye kutengenezewa, bwana mkubwa mwenye kwenda kunywa akakaa katika kiti pale, washaribuha, mwenye kunywa pombe ile, wahamiliha, mwenye kubeba, mchukuzi analipwa pesa, chukua toroli, beba kreti mbili hizi nipelekee pahala kadhaa, analaaniwa vile vile. Walmahmulatu ilayhi, na anayebebewa anayepelekewa, wabaiuha, na mwenye kuuza, wamubtaiha, na mwenye kununua, wasaqiha, na mwenye kunywesha, na mwenye kunywa na kadhalika. Kila yule ambaye anahusika namna moja au nyingine amelaaniwa. Hata kama akaja mtu na mzigo wake pale barabarani akasema, bwana we, hebu nitazamie kidogo na kwenda chooni, na we umo. Akakwambia, bwana we, gari hii inakwenda mkoani mathalan, nisaidie kupakia, na we umo. Pombe. Na katika jambo la kusikitisha ni kwamba sasa hivi mpaka tena serikali yetu na serikali nyingine pombe imehalalisha, lakini tu imegawa, kuna pombe kistaarabu, vodka, whisky na hali kadhaa na nyingine, na kuna nyingine pombe za kishenzi tena ambazo watu wanakatazwa wasilewe, maana pombe mbaya, pombe inaunguza matumbo, pombe ina kadha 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 kadha, kwa sababu tu ile ni pombe ya kishenzi shenzi inatengenezwa na watu maskini.
Na wamejengewa jumba kubwa, wanakwenda wakilewa ndani yake. Ile ni nyumba ya laana, na wale wote ndani wamelaaniwa. Hata kama una cheo gani, hata kama kubwa, wote wamelaaniwa. Na ukitaka kushangaa, nenda mathalan labda upande za Sinza, kuna sehemu inaitwa upande wa Gaza, unaitwa ukanda wa Gaza. Upande ule ukianzia hii barabara inatoka Magomeni moja kwa moja ufika Sinza pale, kuanzia pale anza kuangalia kushoto ba kulia ba kushoto ba kulia ba kulia, barabara nzima ile ba tupu ba tupu ba tupu. Unatarajia rehema itatoka wapi ikiwa watu wote wale wamelaaniwa? Rehema itatoka wapi? Na wapo wengine Waislamu, na kutaka kujua kama kuna Waislamu, angalia Ramadhani. Ramadhani watu wanafunga, wale wengi wanafunga kwa sababu wateja wamepungua. Sasa mtu anakwenda analewa, halafu anakuja baada ya siku ya pili ya tatu anakuja kuswali, na hali ya kuwa Mtume amesema kwamba anaelewa siku 40 swala yake ikubaliki. Sasa wengine anaswali bure tu, bora kufanya mazoezi kufanya taifa, kwa sababu hapa hapati kitu. Kalewa leo, kakaa wiki nzima, leo Jumamosi, Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho Jumamosi, kaleo na Jumapili, alafu wiki nzima anajifanya anasali, mtu mzuri kabisa, huna kitu. Wiki nzima huna kitu. Wewe unatembea na laana kama kofia. Bonge la laana ya Mwenyezi Mungu inakuandama kila unapokwenda, na ukifa pale unakwenda motoni, fi nari jahannama, motoni. Na kiongozi wako Ibilisi anakutangulia, anakwenda kukaribisha motoni. Allah Allah, Waislamu, pombe ummul khabaithi, ndo mama wa maangamizi yote. Pombe amelaaniwa kila anayehusika na jambo lile. Na katika mji wetu huo, katika taifa letu hili, labda kuna watu labda milioni 40 au 50, basi milioni 5 nzima wanalewa pombe. Mpaka imekuwa lile pato la pombe ndiyo biashara kubwa mno kuliko biashara nyingine. Wale watu wamelaaniwa. Ndio tunashangaa watu wanasoma dua misikitini pahala kadhaa kadhaa kadhaa, dua hazikubaliwi. Utakubaliwa vipi mtu umelaaniwa? Na wengine dada zetu, wengine watoto wetu, wengine mama zetu. Hii ni sinfi ya kwanza. Na vile vile wale wanaohusikana na madawa ya kulevya, anaweza mtu akashangaa kwamba kwani hii pombe kwa nini ikawa na adhabu kali na madawa ya kulevya mpaka mtu tena awe na laana? Kwa sababu athari yake ni kubwa mno. Tazama leo, angalia mitaani, kila unayemuona ukifika, ukipitana na vijana watatu wanne watano, tayari anasinzia. Nini? Madawa ya kulevya, cocaine, heroin na kadhalika. Ukipita katika mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yule unakuta mwingine anasinzia kama watu ambao hawana akili. Ile ni athari ya madawa ya kulevya, na ndio maana yule bwana mkubwa anaoleta Mwenyezi Mungu kamlani na anoletewa, na kila anodili na madawa ya kulevya wote wamelaaniwa, akitumia asitumie, hapana shaka Mwenyezi Mungu. Hii ni namna ya kwanza. Taifa letu limeingia katika janga, limeingia katika hasara. Tatizo hawajalijua bado, kumbe tatizo ni pombe na madawa ya kulevya. Hii ndio tatizo, na tutaendelea kuangamia muda tutapodumu na viwanda vya pombe na mapato ya pombe, kwa sababu yote ni laana. Watu wa namna ya pili, Mtume amesema laana Allahu arrashi walmurtashi, Mwenyezi Mungu amemlani mwenye kutoa rushwa na mwenye kupewa rushwa. Anaweza mtu akashangaa, kwani rushwa jamani si katoa mtu mmoja, kwa nini laaniwe? Tayib, tuangalie kidogo tu madhara ya rushwa. Madhara ya rushwa ni kwamba taifa zima, angalia mabarabara yanajengwa, barabara imejengwa labda mathalan ya Sinza, au daraja limejengwa la wapi sijui kule unavuka daraja kubwa limejengwa, pesa chungu zima zimepotea. Baada ya muda mchache daraja lile linavunjika. Nini kumbe chanzo chake? Chanzo chake ni kwamba yule contractor hakupewa kwa sababu ya ujuzi wake, alipewa kwa sababu alitoa rushwa. Leo tunaangamia na joto na balaa la kukosa umeme. Kwa nini? Kwa sababu tenda ile ya kuleta umeme katika mji huu, katika taifa hili, walipo watu kwa sababu ya rushwa. Huu ndio kweli. Watu wale hawana qualification, hawana vigezo vya kufanya kazi ile, lakini wamepewa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya rushwa. Matokeo yake ni kwamba mtu mmoja kafaidika katika BOT, katika pahala kadha kadha kadha, lakini madhara taifa zima linaangamia kila siku. Viwanda vinakosa umeme kwa sababu ya mtu mmoja, sijui profesa gani na gani na gani. Taifa linakosa mapato kila siku kwa sababu ya mtu mmoja. Haya ndio madhara ya rushwa. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema kwamba vile vile waraishi amelaaniwa na yule coordinator, yani yule mtu ambaye anasema kwamba we njoo, mimi nitasema naye, mimi nitasema naye, sio na wasiwasi. Yule mwenye kuunganisha yule vile vile kalaaniwa.
Imefika hadi sasa hivi mtu huwezi kupata haki yako mpaka kwanza utoe rushwa. Wote wamelaaniwa, mwenye kutoa rushwa, mwenye kupokea rushwa, mwenye kuunganishwa rushwa, wote wamelaaniwa. Namna ya tatu, Mtume amesema laana Allahu, Mwenyezi Mungu amewalaani akila riba, mwenye kula riba, wa mukilahu, na yule mwenye kupewa, washahidai, mwenye kutoa, washahidaihi, na mwenye kushuhudia, wakatibahu, na mwenye kuandika. Najua kwamba kutokana na maneno haya sasa hivi patakuja masuala mengi baadaye. Maana mimi ndo sina kazi zaidi ya benki, maana mimi ndo nimeajiriwa kule, maana mimi Muislamu, lakini sasa nitafanya nini? Hii ndio riziki yangu, hizi kitu. Masuala mengi yanakuja, lakini haya yote ni katika vijisababu tu. Mtume amesema da ma yaribuka ila ma la yaribuk, wacha lenye kuwa na shaka na wewe, fanya jambo ambalo halina shaka na wewe. Benki 90% ni benki ribawi, zinaendeshwa kwa mtindo wa kula riba, na unaambiwa kabisa kwamba interest yako mwisho wa mwezi itakuwa kadha, pasenti kadha interest yako, na unaweka pesa. Wewe umelaaniwa, wewe umelaaniwa, wala hapana shaka. Na umelaaniwa wewe, aliyekufungulia akaunti, aliyekutilia ushahidi, aliyekuchukulia dhamana, aliyeshuhudia, wote. Mtume katika jambo hili akafunga akasema hum fihi sawa, wote na sawa sawa tu. Aliyekuja weka pesa bwana mkubwa, aliyekuja kushuhudia, aliyechukulia dhamana, aliyeandika pale, aliyeposti transaction ile katika kompyuta, wote Mtume kasema hum sawa, wote ni sawa sawa tu. Kadhalika mtu anaweza kushangaa kwamba hii jamani riba, si nakula mtu mmoja, kwa nini Mtume aseme kwamba Mwenyezi Mungu kamlaani mtu kama huyu? Tayib, ni kwa sababu riba inawakamua wasiokuwa nacho, inawapelekea waliokuwa nacho. Benki ni tajiri, mabenki yana mapesa hayana mpango, haya yana mapesa hayana idadi. Wangapi wangapi leo wamefungua mapesa benki chungu nzima, wengine wamekufa, wengine wamepotea, wengine wanafanya hivi, mapesa yamebakia benki inayatumia. Wewe maskini ya Mungu unakwenda panda laki zako moja, laki mbili, laki tatu, na unaambiwa baada ya mwezi utakatwa 20,000. Huu ni udhalimu, huu ni wizi, huu ni unyang'anyi. Ndio maana Mtume kamlani anochukua na kakulaani wewe dubu unapeleka pesa zako pale ukaliwa vile vile. Laanatullahi alaihim hum fihi sawa. Mtume kasema wote ni sawa sawa. Alhamdulillah, sasa hivi tumepata benki ambazo zinaendeshwa kwa kiasi fulani kwa mtindo wa Kiislamu. Waislamu tanabahini, ondokeni katika laana. Tayib, laana Allahu as-sariqu yasriqu al-bayda fatuqta'u yadahu. Mtume amesema tena kwamba Mwenyezi Mungu amemlaani mwivi anayeiba yai. Mtume katoa mfano wa nini? Yai. Jamani, tuko pamoja? Mtume katoa mfano wa nini? Yai. Yai linauzwa shilingi ngapi sasa hivi? Yai bichi 250. Tayib. Ina maana Mtume kamlani mtu mwenye kuchukua kitu cha shilingi 250. Mwenyezi Mungu kamlani. Kwa nini Mtume akatoa mfano mdogo huu? Wanasema maimam, hadha min babi tahqir, hii imekuja kwa sababu ya tahqiri, yani kile kuchukia jambo la wivi. Unakwenda kuiba kitu kidogo, mtu anakuja kuiba viatu msikitini, hii si aibu? Sasa Mtume katoa mfano wa kitu kidogo kama unalaaniwa, sikwambii kikubwa. Jambo la kwanza, kidogo yai huwezi kukatwa mkono katika Uislamu. Mtu anaiba yai hakatwi mkono, lakini pia kalaaniwa. Sikwambii mtu anaiba kitu kikubwa atakatwa mkono. Na hii kuonesha kwamba kila kitu cha duniani ni hakina thamani. Wanasema hadha min babi tahqir, ay la'ana Allahu as-sariqu alladhi tuqta'u yadahu fi shay'in haqir. Anakatwa mkono kwa kitu chepesi kabisa. Anaweza mtu akaiba simu, matokeo yake akauawa kabisa. Wa ashya'u dunya kulluha haqir, na vitu vyote vya duniani Waislamu ni vitu havina thamani. Fadunya la tusawi inda Allahi janahu ba'udha, hii dunia hii kwa Mwenyezi Mungu haina thamani na hata uzito wa bawa la mbu, haina thamani kwa Mwenyezi Mungu. Dunia yetu hii tunayoendea mbio, ukiamka tu ofisini, wapi wapi, unakwenda mbio kutafuta dunia hii. Dunia hii kwa Mwenyezi Mungu haina thamani na hata uzito wa bawa la mbu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipigia mfano dunia ndani ya Qur'an tukufu. Katika sisi kama kuna mtu ataambiwa labda kenda kutembea labda Zanzibar au kenda London au kenda Bagamoyo, akaambiwa hebu tusifie Bagamoyo ikoje, ataanza kueleza pale, bwana watu wa Bagamoyo wazuri, anaandika watu wa Bagamoyo wazuri, kuna fukwe nzuri nzuri, kuna kitu kadha, kuna historia, kuna kadha kadha kadha. Atasifu vitabu chungu zima. Na kama mwandishi mzuri anaweza akaandika volume 2, 3 mpaka 4. Au mtu akaenda Uingereza, London, vile vile ataeleza. Au kaenda Makkatul Mukarrama, ataeleza uzuri wa kitu kile katika vitabu vingi. Sasa ule ni mji tu. Mwenyezi Mungu ameisifu dunia hii, ameieleza katika mistari miwili tu, kwa kuonesha kwamba hii dunia haina thamani. Akasema Mwenyezi Mungu, wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano Muhammad wa maisha ya dunia. Maisha ya dunia hii kama in anzalnahu minas samaa, ni kama maji yaliyotoka mbinguni. Maji yale yakafanya nini? Fakhtalata bihi nabatul ardhi, yakaja yakachanganyika, yakamea mimea ya ardhi baada ya kunyonyesha. Mimea ile katika siku mbili tatu, faasbaha hashiman, ikapevuka, ikatoa mimea, ikawa kama manjano, ikawa mikavu, tadhruhu riyaha, upepo ukaja ukachukua kila kitu ukaondosha. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Huu ni mfano wa dunia, mistari miwili tu. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaeleza mambo muhimu kabisa. Akasema lakini mambo yenye thamani, akasema Mwenyezi Mungu kwamba almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Tatizo la dunia ni kwamba ina mali na ina watoto, ndiyo mapambo yake. Basi ya laiti ingekuwa si mali na watoto dunia hii kila mja asingeitaka. Watu wangeiona dunia rangi yake ilivyo, hali halisi, lakini dunia rangi rangi ile, kiumbe siegemele, dunia mti mkavu haukawii kukuvunjikia, dunia tambara bovu, mara unakupa uovu. Ndio dunia ilivyo. Lakini kwa sababu imepambwa sasa dunia hii kuna watoto, mwanangu huyu mzuri, mwanangu huyu ana kadha, mwanangu kadha, hii mali yangu, hichi changu, duka langu, gari yangu, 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 yangu. Almalu walbanuna zina, ni mapambo. Na Waislamu tuelewe kwamba mapambo ni decoration, na decoration inakuja baada ya kitu kukamilika. Kitu kizuri kabisa ndio inakuja mapambo, na kitu kile kinaweza kutumika bila mapambo. Allah sasa akasema walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban, na yaliyobakia mbali ya mali na watoto, hayo ndio mambo bora kwa Mwenyezi Mungu. Dunia haina thamani kabisa. Ndio maana Mtume akakwambia kwamba rakaataini qabla alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili tu utazoamka mtu ukaziswali saa 11 kasorobo kabla swala alfajiri kablia, Mtume amesema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ina maana kwamba Muislamu kama utamka alfajiri ukiswali rakaa mbili, basi siku nzima kile unachokichuma wewe hakifikii rakaa mbili zile uloswali kabla alfajiri. Hii ndiyo dunia. Kwa hiyo mwenye kuiba katika dunia anakuwa ni mtu kadharaulika mno, hana maana kabisa. Mwenyezi Mungu amemlaani. Tayib. Laana Allahu almutashabbihati minan nisa'i birrijal, Mwenyezi Mungu amewalaani wenye kujifananisha katika wanawake kujifananisha na wanaume. Mwenyezi Mungu amewalaani. Yani wako wanawake ambao wao wanaitwa kidumedume, na wengine kwa lugha ya kawaida hasa kwamba wao wanalala na wanawake wenzao. Haya mambo yapo. Na wanawake wanaume nao vile vile, walaana Allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa, na wapo wanaume nao ambao mwanamume mzima lakini anaiga mambo ya kike, anapenda mambo ya kike, anajikrim, anajitia mafuta kadhaa, anachoma nywele zake, ananyosha kadhaa, anakwenda mwendo fulani hivi, anajifananisha na mwanamke. Mwenyezi Mungu amemlaani. Yani mtu kama huyu kwa nini kalaaniwa? Kwa sababu huyu ni sumu katika ardhi, ni sumu katika ardhi. Mtume amesema kwamba idha wajada man ya'malu bi'amali qaumi Lut faqtulu al-fa'ila wal maf'ul bih, mkiwakuta watu kama hawa ambao wanafanya qaumi Luti, muueni mwenye kufanya mwenye kufanya, wote wauawe, kwa sababu unfit katika ardhi hii, hawafai kuishi, wao ni sumu, ni uchafu. Tazama adhabu yake, wao ni uchafu.
Ili kulinda heshima ya mwanadamu, ili kuisafisha ardhi, wauawe. Na kama atauawa mtu mmoja na wa pili, basi wallahi watu wote wataka sawa. Lakini sasa imekuja kujidai haki za binadamu. Wewe unajua haki ya mwanadamu kuliko yule aliyemuumba? Hivi jamani, tujiulize hasa yule Mjapani aliyetengeneza hii mic akaifanya mpaka inatoa sauti, na wewe uliokwenda kununua, nani mwenye kujua sana? Aliyetengeneza, na anakuandikia katika box lake kwamba hii mic hii inatakiwa isizidi watts kadhaa, mic hii isiwache katika sehemu kadhaa itaharibika, usitie maji katika ile karatasi yake, ama sio? Sasa aliyemuumba mwanadamu ni Mwenyezi Mungu, na akakuandika kitabu chake, mwanadamu huyu akienda na mwanamume mwenziwe muue, akienda na mwanamke mwenziwe muue. Sasa wewe hutaki, una wazimu ati haki za mwanadamu. Yani wewe umekuwa hodari na kupanga haki kuliko aliyekuumba. Hawa watu jamani wana akili kweli? Jamani, hawa watu wana akili kweli? Mwanamume mzima, baba zima, miraba minne, unategemewa nyumbani kwako, baba yako anasema na mtoto, mimi nina kijana wa kiume anatarajia akifa uingie kaburini umpokee, akupokee. Utazame ndugu zako, uangalie nyumba ile, tahamaki baba lile linatembea mguu mmoja mbele mmoja nyuma, limeregea na kichwa linabenua hivi, na likiambiwa naam, hujambo. Ala, si ya kucheka. Mtume kasema walaaniwe hawa, na mkiwapata na ushahidi kamili red handed, wafanye nini? Wauawe. Kama atauliwa mtu mmoja wa pili, basi wallahi waliobakia wote watashika adabu zao. Lakini ndio tumeganda katika haki za nani? Za mwanadamu. Hii ni hasara kubwa mno. Na katika kundi hili wanaingia vijana wetu hawa waimbaji wa muziki Bongo Flava na taarabu na nyingine zote wanaingia humu. Wengi wao wanaigiza wanaume kujiingiza haki za nani, kujiingiza sifa za wanawake na wanawake kujiingiza sifa za wanaume. Ndio wanao wanavaa masuruali katika stage, wanajipamba namna gani, mara kavaa kiherini, mara afanane na jinsi iliyokuwa si yake. Wale wote wamelaaniwa. Wale waimbaji wote wamelaaniwa. Anasema al-Imam, wa huna yadkhulu fi dhalika aidan almutaghanniyat, wenye kuimba wote, walmumathilat, na wenye kuekti mafilamu wote wameingia katika kundi hili, wamelaaniwa wote. Wa intajab fajab, na kama watakustaajabu na ustaajabu, lakini hayo ndo mambo, au kwa lugha nyingine habari ndo hiyo. Mtume alisema katika hadithi nyingine, la'ana Allahu ar-rajulu yalbasu libsata al-mar'a, Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamme anayevaa nguo za kike. Wa la'ana Allahu al-mar'a, na Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke talbasu libsata ar-rajuli, anayevaa nguo za kiume. Sasa leo hebu tuambizane haki lillahi, kama tutakaa hapa mbele ya msikiti au katika barabara hiyo tuanze kuhesabu wanaopita pale, wanaume waliovaa kike na wanawake waliovaa kiume, nadhani katika kila 10, katika watu 10 tutapata watu wangapi? Labda watano au wangapi jamani? Labda 6 tutapata. Maana kila mwanamke anapita pale suruali na jinsi, na imemshika kisawasawa, imembana mpaka unajiuliza, hii huyu akitaka kutoa upepo anatoa vipi huyu? Anaregeza ukanda au anatoa zipu kidogo? Manake imembana mpaka ile maumbile yote, ile mikatiko ya mwili yote unaiona shekhe, yote unaiona, unahesabu hasa kwamba hapa katika hivi umbile lake liko hivi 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 kwa ile nguo aliyoivaa. Yule kalaaniwa. Na wakati mwingine huwa si makosa yake, makosa ya sisi wazee. Mtoto anazaliwa baada anakuwa miaka miwili mitatu, mwanamke anavishwa nguo za kiume, anavishwa nguo za kiume tangu mdogo. Mtoto anaanza kupewa nini? Anapewa laana. Anapewa nini Waislamu? Laana. Anafundishwa kubeba laana, mtoto mdogo kabisa anafundishwa laana tangu mdogo. Mtume alisema kwamba kullu maulud yuladu ala alfitra, kila mwanadamu anazaliwa katika hali la umbile la Kiislamu, lakini fa abawahu, baba wazee wake, yuhawidanihi, wanamfanya anakuwa Myahudi au Nasrani, au anakuwa Mkristo. Lakini kumeongezeka jambo nyingine, au yulainanihi, au Yulainanihi. Kwa sasa hivi watu wanawatia katika laana watoto wao. Mtoto mdogo kabisa unamuona mara kasokotwa manywele, utafikiri mwendawazimu. Mtoto mdogo anawekwa pale kwa msusi, anaanza kusuka, unashangaa kitoto kinalia mpaka kinalala. Yule msusi kang'ang'ania manywele, anasokota anasokota anasokota. Unamlaanisha mtoto huyu. Akiwa miaka 10 15 kisha vunja ungo, haone haya tena kuvaa jinzi wala nini. Kwake anaona sawa kuvaa jinzi kwake sawa, kumbe ile ni laana. Kama ukitaka kustaajabu, nenda mtaa wa Kongo au Ilala Mchikichini katika mitumba, subiri siku linapofunguliwa lile dele la jeans, alafu waangalie wakina mama Waislamu na mabaibu yao wanagombaniana pale, wanachukua vijinzi vile, hichi changu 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 changu. Ule ndio usasa, ule ndio ustaarabu wanaona wao. Anasema Imam kwamba unapoambiwa mavazi ya kiume ni mavazi ambayo Waislamu na Uislamu umeyaona kama ni ya Kiislamu, ulimwengu mzima unakubali kwamba haya ni mavazi ya kiume, ndiyo mavazi ya kiume, na mavazi ya kike hali kadhalika. Kijana mmoja anasoma madrasa kwetu pale, nimemuona akaja chuoni siku moja, akaondoka vizuri chuoni. Saa 3 napita mtaa wa Livingstone nikakutana naye, kavaa kidani kinaning'inia shingoni. Nikamwita, njoo wanafunzi wangu, wewe mbona umevaa kidani? Nikataka kumpiga kofi moja, labda angebirukia angezimia pengine, lakini nikajizuia kwanza. Nikaona bora kwanza nimuulize, maana mtoto huyu nyumba yao ile pale, yuko nje ya nyumba yao. Wewe imekuwaje umevaa kidani mtoto wa kiume? Miaka 6 7, miaka 7 au 8, 7 au 8. Akanambia mama yangu kanivisha. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa. Hata kama nitampiga kijana yule nitamuonea bure. Si yeye maskini, mama yake kamvisha kidani cha shingo. Yule baada ya muda naye akipata akili anaongeza na herini ya sikio, na mbele kabisa atakwenda kuongeza na kipini cha pua. Ndiyo, kwa sababu keshaanziwa, kishapewa ile pasi majalo, kaekewa kabisa, endelea, nenda mwanangu, kaekewa kila kitu, kapewa nyunyiza, jitwike mwanangu, wewe nenda tu, usiwe na wasiwasi. Kapewa baraka zote na mama yake. Anamlaanisha mtoto tangu mdogo. Natarajia mtoto yule atakuwa na rehema ya Mwenyezi Mungu kweli? Hawezi kuwa nazo. Na sasa umekuwa ni mtindo, vijana wengi wa kiume wanavaa viherini vya sikio. La'natullahi alaihim. Tayib, la'ana Allahu an-naiha walmustami'a. Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kupiga makelele katika maziko. Mtu kafa baba yake au mama yake au nani yake au nani yake, mama yule au kijana yule, utaona pale anaanza kulia, wo uwi, umetutoka mama we, umetuachia nani sisi, msiba mkubwa huu, tutaishi vipi sisi, hivi na hivi. Analia, wakati mwingine anagaragara, wakati mwingine anavua nguo, wakati mwingine anatoa kila kitu, analia, analaumu kana kwamba Mwenyezi Mungu kafanya makosa. Bora mngenichukua mimi, bora ningetangulia mimi, nitaishi vipi? Ala, ina maana wewe umekuwa kumpangia Mwenyezi Mungu nani akumchukua? Mtume amesema huyu analaaniwa. Na yule ambaye kuna mtindo siku hizi, kuna kikundi cha waombolezaji, watu wanakwenda wanaochukua, wakienda pahala katika maziko, na hakuna hata watu wanalia, ngoja basi mimi ninakuja. Anakwenda anachukua waombolezaji, wanakuja pale, wanakuja, wakifika tu wanaanza, nani kafa? Baba. Oh, baba, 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 wanaanza kulia, wanalia, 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 wanalia. Ile ni mradi. Mtume akasema wale wote wanalaaniwa, wale wenye kufiliwa, wenye kulia vile, na wale ambao wanaliliwa, na wale kwenda kuchukuliwa vile vile, na yule mwenye kwenda kuchukua watu vile wanalaaniwa. Laana Allahu alwashimat walmustawshimat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema amewalaani wenye kutia alama alama mwilini na vipini katika pua na masikio na kadhalika. Wenye kutia alama mwilini ndo nani hawa? Ndo vijana wetu wanaovaa tattoo, wanaotia tattoo, wanawaiga wazungu makafiri kina Drogba na wengine, wamechora chora katika mwili wao. Mtu kachora msalaba, Beckham kachora bonge la msalaba limeanzia katika mgongo huku mpaka karibu na makalio kachora.
Msalaba ule na umeandikwa Yehova, na mwingine mwimbaji Tupac kachora msalaba umeandikwa nini sijui kitu gani sijui Makaveli. Wale ndio wastaarabu, ule ndio ustaarabu, ule ndio utu. Kijana wa Kiislamu naye tahamake siku ya pili ya tatu anakwenda anachora, yule kalaaniwa, kalaaniwa fi dunya wal akhirah, anatakiwa atubu haraka, na ile once ukisha kuchora habari imekwisha, haifutiki. Kufuta kwake lazima uumie sana kabisa. Mtume amesema wamelaaniwa wote hawa, anayefanya kazi ile, mwenye kuchora tattoo na mwenye kuchorwa, wanamisat, na wale wakina mama ambao kazi yao wao wanakaa baada ya muda na kwenda ananyofoa malaika ya kope au ya nyusi, anatoa malaika, anachonga nyusi zake, kalaaniwa, au katika uso au katika mapaja. Lakini maimamu wakasema kwamba wakati mwingine maumbile ya mtu anakuwa na malaika mengi katika uso, anakuwa mwanamke yule anakuwa kama anatisha pale, inajuzu kutoa manyoya yale, lakini kwa namna nyingine, kwa sababu ya kupendezesha, inakuwa ni haram kabisa, haifai kabisa, analaaniwa. Vile vile wale mutafallijat, na wale wenye kuchonga meno. Vile vile almughayirat khalqillah, na kila yule ambaye anafanya kitu cha kugeuza umbile ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia, huyu amelaaniwa. Kadhalika laana Allahu alwasilata walmustawsila, Mwenyezi Mungu amewalaani wale wasusi wenye kuunganisha watu nywele, watu wa saloon, wale wamelaaniwa. Wewe mke wako umempenda kama alivyo, Mswahili kama mimi, huna nywele ya nini? Mume kakupenda kwa sababu ya nywele uliokuwa nazo za kipilipili, nywele zako ni kama spring, ndio kakupenda mume hizo hizo. Hizi nywele za Kihindi unakutafutia za nini? Anakwenda dukani, mwanamke mzima wa Kiislamu anakwenda dukani pale kwa mtu, nimekuja, unasemaje? Nataka nywele. Rangi gani? Anataka rangi ile, rangi ya crown, nini brown au rangi ya sijui kitu kahawia, sijui katika, anachagua nywele za kuunga, alafu anakwenda kwa msusi anaunganishwa. Laanatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu kamlaani. Kila mwanamke anaunganisha nywele, Mwenyezi Mungu kamlaani. Na kama anakufa na katika hali kama ile, anakwenda motoni. Na yule msusi mwenye kusuka vile vile kalaaniwa, mwenye kusukwa na mwenye kusuka wote wamelaaniwa. Na katika jambo la kusikitisha mno ni kwamba laana hii ya Mwenyezi Mungu katika kinywa cha Mtume SAW sallam sasa hivi imewavaa vijana wa kiume, ndio wenye kuunganisha nywele sasa hivi. Kijana wa kiume hawi mstaarabu mpaka afanye nini? Aunganishe nywele, afanye rasta au ende akasukwe. Baba zima limekwenda kaa, limekwenda kaa, limepiga magoti katika mapaja ya mwanamke, linasukwa mnyoosho, mnyoosho, kichwa kizima, baba zima. Anakujia nyumbani na kofia kafunika nini, kasuka kichwa kile. Kijana mmoja vile vile alikuja katika madrasa, yeye alikuwa hakusuka, lakini amekata ule mkato wa Kiyahudi, amekata pembeni, alafu katikati ameacha kibweke kikubwa kama jumba la ndege hivi. Piga bakora vibaya sana. Ngama na kuanzia leo usije hapa mpaka uje na baba yako na mama. Na siku ya pili nikamwambia hata babako, akanambia kwamba babangu kasafiri, mama yangu si kitu kadha kadha, kitu kama hivi. Fukuzilia mbali. Ikiwa baba unashindwa kumtunza mwanao katika masaa 24, masaa 23, hatuwezi sisi walimu kumnyosha kwa saa moja, haiwezekani. Hii ni laana Mwenyezi Mungu. Na hili jambo la kuunganisha nywele hili, kina mama, ni kama maradhi, ni dalili ya kiyama. Mtume amesema sayakunu fi akhiri zaman, itakuja katika zama za mwisho, nisaun, watakuja kuwa na wanawake wengi ambao kwamba ariyatun kasiyat, wamevaa nguo lakini wako uchi. Ndio hawa tunawaona leo hapa, kavaa jeans lakini yuko uchi, kwa sababu maumbile yake yote unayaona. Amevaa baibui lakini baibui lile ni kama net ya mbu, kila kilichomo ndani unakiona mtazamaji wa nje, yule yuko uchi. Ariyatin kasiyat, kavaa nguo lakini yuko uchi. Mailatin mumilat, wao wenyewe wameshaangamia, wameshapotea. Jambo jingine ni kwamba wao wakitoka tu wanapoteza watu.
Na ndio maana kama unakaa nje pale mathalan msikitini, akipita mwanamke kama huyu shekhe, hata kama unakunywa kahawa, lazima kahawa ile unaweza ukaishika mpaka ikapoa, macho yote tunaangalia kule. Huu ndio kweli. Macho yote yanafuata kule, 50 50 100 50, unahesabu mwendo wa mwanamke yule. Kila kilichomo unakiona tangu nje mpaka ndani, unamchora picha nzima, unaikashifu. Mailat mumilat, wamepotea, wanapotosha watu maskini. Hata kama unakuja kuswali tena akili yako yote iko sijui atapita tena yule kule nje, sijui, nadhani labda pengine kaenda katika daladala atarudi lazima yule, sijui anakaa mtaa huu, akili yako yote haipo, yote haipo. Mtume akasema tena katika hadithi hii, ruusihinna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama nundu ya ngamia. Kama nundu ya nani? Ngamia. Kwa kuunganisha nywele, yale manywele yamekuwa mengi. Unamwona mwanamke kavaa hijabu, lakini ile hijabu lake limevimba. Nini kabeba tundu la ndege? Hapana, kasuka rasta yule, kaunganisha nywele, haramu. Yule ni kalaaniwa. Maana nyingine ni kwamba ile nundu ya ngamia, kawaida ngamia anapotembea akipeleka mguu wa kulia wa mbele, basi nundu inakwenda kushoto. Akipeleka kushoto, nundu inakwenda wapi? Kulia. Kadhalika kulia kushoto, ndo hivi. Sasa mwanamke akivaa vazi ambalo kwamba akitembea maumbile yake, akipeleka mguu wa kulia umbile lenda kushoto, huyu kalaaniwa. Na hawa ni 90 katika 100. Kama utasimama akitembea 50 50 100, kulia kushoto, kulia kushoto, anakwenda anatenguka na kukatika kama ngamia. Sasa sisi Waislamu tumegawanyika. Kama ustadhi ndo shekhe, mashallah, umekumbuka Mwenyezi Mungu, sema subhanallah. Watoto siku hizi ba nasema astaghfirullah, la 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 hawla la quwwata illa billahi alazim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, unageuka pembeni, la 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 la, la shetani mkubwa, unasema hivi. Mwingine tena vijana umeona kitu, anamwambia mwenziwe, shekhe, unasoma gazeti umetizama, unaona bwana, una macho unaona, lakini naona nini wewe zubatu, umeona chuma kilichopita si mchezo, umeona mzigo ule. Mwingine mashallah, Mwenyezi Mungu bana, subhanallah, anasifu. Lakini hivi sivyo Mtume alivyotuambia. Mtume amesema kama wanawake hawa mtapowaona mizigo kama hii, Mtume akasema alinuhunna, walaanini, mwambie la'natullahi alaika, ndo dawa yake, fa innahunna mal'unat, kwa sababu hawa washalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Wewe unachotakiwa kufanya si useme mashallah, si useme alhamdulillah, si useme mzigo mkubwa, si useme subhanallah, hapana, sema la'natullahi alaiha, Mwenyezi Mungu amlani mwanamke huyo. Na hawa ndugu zangu, narudia Waislamu kwamba ni dada zetu na mama zetu na watoto wetu ndio kufanya kama haya. Wanalana hali ya kuwa vipi hawajijui. Unalala kitanda kimoja na mwanamke, pengine mtu mkewe kalala kitanda kimoja, kasuka nywele zile kaunganisha, hana habari maskini baba mzima. Anaona mke wangu katika kupendeza, yule yuko katika laana. Shekhe, umelala na mtu mwenye laana, atakupeleka motoni yule. Tanabahi, zinduka. Tayib, laana Allahu man laana walidayhi, Mwenyezi Mungu anamlaani mtu ambaye anawalaani wazee wake wawili. Kwa sababu wazee wawili ndio Waislamu. Mwenyezi Mungu amesema kwamba mwanadamu baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tu hakuna kitu kingine chochote kilicho bora zaidi ya wazee wawili. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Jambo la pili baada ya Mwenyezi Mungu, hujaambiwa hija wala sala, umeambiwa jambo la pili ni kuwaridhi wazee wawili na kuwafanyia ihsani. Leo unapatikana katika Waislamu mtu anamtukana mzee wake, anamsukuma, anamsubu, anamlaani mzee wake, anamuona si chochote si lolote, akimwambia kitu hajasikia anasema mzee, mama akishakuwa mtu mzima, mama akishakuwa sikii. Amesahau kwamba utu uzima ule na uzee ule na kutokusikia kule ni kwa sababu ya kukulea wewe. Tabu zako ndo zimemzeesha yeye. Hakuna jambo baya katika Uislamu kama ushirikina. Lakini pia Mwenyezi Mungu amesema kwa mzee wako huyu kama atakutia katika mambo ya ushirikina usimtii, lakini haijakuwa sababu ya kumpiga pande bado. Mzee wako kama atakuwa mshirikina usimtii katika ushirikina wake, lakini bado mzee yule anakulazimu kumhudumia.
Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lakini ufanye nini? Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, patana nao hata kama mshirikina, hakuna jambo baya kama hili. Lakini pia Mwenyezi Mungu hakukwambia kama achane naye. Leo mzee kawa kama kitambaa cha mkononi, wallahi alazim, mpaka unaona tabu mtu mzee wako bana, mama yako mwenyewe, mama aliyekuzaa wewe, hujui kama hiyo pepo huwezi kuipata mpaka kwa nyayo za mama. Radhi za Mwenyezi Mungu hazipatikani mpaka zipatikane radhi za mama. Ndio Mtume alivyosema hivi. Leo wazee wameonekana kama kitambaa kibovu. Mtume aliambia masahaba kwamba nyinyi mtawatukana wazee wenu. Masahaba wakashangaa kwamba hivi mtu anaweza kumtukana mzee wake? Mtume akasema ndiyo. Mtume akasema kwamba mwenye kumtukana mzee wa mwenziwe, basi mtu yule atatukana mzee wake anakuwa yeye ndio sababu ya kumtukana mzee wake, anakuwa kalaaniwa. Na hii ndio tabia baadhi ya vijana. Anapita mtu barabarani, anafanya nini? Anamjambishia yule mzee, anashuka, yeye anacheka, akafurahi kabisa. Hana habari kwamba pale tayari ameshabeba laana kwa kumsubu mzee wa mwenziwe. Katika sifa za Uislamu, Muislamu ni kuwatukuza wazee. Ukimtukuza mzee wako, mzee wa mwenzio, na mzee wako naye atatukuzwa. Hii ndio sifa ya Muislamu, kuwatukuza wazee na kuwatunza watoto. Ukimtunza mtoto wa mwenziwe, na wako utatunzwa. Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kumlaani mzee wake. Tayib, tumalize haraka haraka. Walaana Allahu, Mwenyezi Mungu vile vile anamlaani. Mtume amesema man dhabaha li ghairi llah, yule ambaye atachinja kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kenda kwa mwalimu, maana wanaitwa walimu siku hizi, kwamba mganga pia inakuwa kama unamdhalilisha, anaambiwa mwalimu au anaitwa ustadh. Mwalimu kasema tuchinje jogoo mwekundu. Basi naam, ukichinja jogoo mwekundu kwa sababu mwalimu kasema au ustadh kasema, wewe tayari una laana Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeshachinja kwa sababu bila ridhaa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ni haramu kuchinja kichinjo chochote kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ni haramu. Ndio maana Nabii Ibrahim alisema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, waambie sema inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na maisha yangu yote, wa mamati, na mauti yangu yote vile vile, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamlaani yule ambaye anachinja kwa sababu ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Tunakwenda haraka haraka tupate kumaliza. Laana Allahu man awa muhdithan, Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kumsaidia muhditha. Hii muhditha ni neno gumu kidogo. Wanasema baadhi ya maimamu maana zake ni mbili. Maana ya kwanza ni mtu ambaye mwenye kuleta mambo ya bid'a katika dini, na maana ya pili ambayo ni kubwa mno ni yule mtu ambaye anamsaidia kibaka mzoefu wa mtaani. Watu wanamjua kama huyu mtoto wa fulani, na kwa hiyo akiiba wengine wanamfukuza, wengine wanamwacha kwa sababu ni mtoto wa mtaani. Na hii ndiyo tabia na mila za mji wa Dar es Salaam, hasa hasa katika Kariakoo hii. Mtu kama anaiba, kijana wa mtaani, watu hawamvamii, hawamfanyi kitu, wanamtazama macho kwa sababu ni mtoto wa fulani. Unalaaniwa wewe ambaye unamwachia mtoto ule, unamsaidia, unalaaniwa kwa sababu hasara zake ni kubwa mno. Anaweza mtu akashangaa, ina maana mimi nitapata laana kwa sababu hii? Ndiyo, kwa sababu hiyo. Ndivyo Mtume alivyosema, mwenye kumsaidia muhdithan, mtu ambaye ni jambazi au kibaka au mzinifu au nani, mwenye kufanya makosa makubwa na anajulikana, ndio anaitwa muhdithan. Huyu anamsaidia na laaniwa. Laana Allahu man ghayyara manar ard, Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kubadilisha alama za mipaka ya ardhi. Umepimiwa kiwanja chako kuanzia hapa mpaka hapa, ukamwita yule mpimaji ukamwambia ongeza kidogo, unalaaniwa. Na siku ya Kiyama kila sehemu uliyozidisha itakuadhibisha mpaka uitoe. Mji wa Dar es Salaam huu wakoloni waliuacha katika ramani nzuri sana. Njia zilikuwa pana zote hizi, Kila njia ilikuwa na uwezo wa kubeba gari upande mmoja na gari upande mmoja na gari mbili zikapita, lakini leo kila njia inapita gari moja, na ndio maana kuna msongamano katika Livingstone, Aggrey na Mchikichi na barabara nyingine Kariakoo, zote na msongamano. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamezidisha mipaka ya nyumba zao. Wote wame katika laana Mwenyezi Mungu. Athari yake ndio hii sasa. Taifa limekuwa hata hatujui tunafanya nini. Kila siku unapotaka kwenda pahala dakika 10 unachukua masaa mawili kwa sababu ya msongamano wa barabarani. Kwa sababu ya nani? Fulani kazidisha mpaka wa ardhi. Mwenyezi Mungu anamlaani. Laana Allahu man ghayyara manar al-ardh. Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kuzidisha alama za katika ardhi. Analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na hii impact yake, athari yake ni kubwa mno, lakini watu hawaioni. Ndio maana Mwenyezi Mungu, mtume Mwenyezi Mungu akaifunganisha na laana kwa sababu ya athari yake. Mtume anaposema jambo huwa kubwa, lakini watu hawalioni. Mtu anaweza akadharau kwa haraka haraka, lakini akiangalia ile athari yake ni kubwa mno, kama ilivyokuwa mji wa Dar es Salaam ulivyoharibika kwa sababu ya athari ya jambo kama hili. Tulikusudia kumaliza mazungumzo yetu katika muda wa saa moja tu, kuanzia 1 kamili mpaka 2 kamili, lakini naona zimezidi dakika 5. Anaweza mtu akauliza, natoa jawabu kabisa kwamba lakini sasa wakati mwingine inabidi uchukue kitu dhulumu katika serikali kama hii, si ya Kiislamu, wanatoza mambo si ya Kiislamu, inabidi mtu ujisaidie. Unadhulumu, unachukua kitu si haki yako, unaleta gari ya milioni 5, una declare milioni 2 ili upate kupunguziwa lile. Sasa inakuwaje? Umo katika laana Mwenyezi Mungu, kwa sababu serikali ni watu. Ina maana wewe pale unawadhulumu watu. Hakuna kitu kinaitwa serikali. Serikali ni mjumuiko wa watu waliokaa pamoja wakapanga sheria zao. Madhali sheria zile haziendi kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, zataka zifuatwe. Al-Imam Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah amesema katika maneno yake makubwa kabisa, akasema kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yansuru ad-dawlata al-adila, Mwenyezi Mungu atainusuru dola yenye uadilifu, walau kanat kafira, hata kama dola ile ni watu makafiri. Wamekubaliana jamani, kuanzia leo pasipoti inatolewa kwa shilingi 50,000, ikawa ndio vile vile kila mtu. Basi Mwenyezi Mungu dola ile anaipa baraka hata kama si Waislamu. Dola ya makafiri, lakini wameweka sheria wakazifuata. Na vile vile Mwenyezi Mungu, wa inna Allaha la yansuru ad-dawlata adh-dhalima, Mwenyezi Mungu hainusuru dola ya madhalimu, walau kanat muslima, hata kama dola ile ni dola la Waislamu, lakini madhali wakaamua sheria, wengine wakafuata, wengine wakapinga, Mwenyezi Mungu hawanusuru katika mambo mabaya. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha Imam Ahmad ibn Taymiyyah akasema aya Mwenyezi Mungu ya kwamba wama kana rabbuka muhlika liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza watu kwa dhulma hali kwa watu wale ni watu wema, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo swala kama hili mtu asijakaleta, aliingia akilini, jawabu lake ameshatangulia. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, namalizia hadithi hii, kwamba ittaqi da'watal madhlum walau kana kafira, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa hata kama mtu yule ni nani? Ni kafiri. Muislamu hutakiwi kumdhulumu mtu yoyote hata kama ni kafiri, hutaki kumdhulumu. Na hata kama watu wote, mtu mmoja siku moja aliuliza katika mhadhara mmoja kama hivi, akasema lakini watu wote wanafanya, bado haijakuwa ni hoja. Watu wote wakivua nguo haijakuwa ni hoja kama nao uvua nguo. Watu wote wakilewa haikuwa halali na wewe ulewe. Mwenyezi Mungu anasema qul la yastawi alkhabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith, waambie Muhammad kwamba mabaya na mema hayawezi kuwa sawa, hata kama watu wote wakafanya jambo lile baya, wakafanya wote likaenea, lakini bado baya lile litakuwa ni baya tu, baya litakuwa baya na jema litakuwa jema. Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze, atusaidie tuziepuke laana hizi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك.
Taasisi ya Tauhid Development Network inawatangazia ibada ya hija kwa mwaka huu 2019 kwa gharama ya dola 4500 tu. Tauhid Development Network chini ya usimamizi wa Sheikh Muharram Juma Doga na Sheikh Taha Suleiman Bane inawajulisha mahujaji wake watarajiwa maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija kwa mwaka huu yamekamilika, kwani tayari viongozi wa Tauhid wamefanikiwa kupata hoteli zilizo karibu kabisa na msikiti wa Maka na Madina.
Inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha, basi kesho tunaenda kukamilisha hija.
Bado hujachelewa kujiandikisha. Fika katika ofisi zetu za Tauhid Development, tupo mtaa wa Samora, maeneo ya Mnara wa Saa, jijini Dar es Salaam, au wasiliana na viongozi wakuu wa Tauhid Development, Engineer Musanati 0754 279 627.